Shalom. Watu walio wengi waga wanawashwa masikio. Masikio unakuta masikio yanawasha hivi, yanawasha unatamani. Na walio wengi anaweza akachukua hata kama mti fulani hivi. Naona akachokonoa kwa ndani. Hii ni hatari. Hii ni hatari sana. Unapokuwa unawashwa masikio ndio usijaribishe kuchukua kamti kokote kale, kifaa chochote kile chenye ncha kali. Inaweza isiwe ncha kali sana, lakini ikawa chochote kigumu, niseme hivyo. Usije ukatumia kifaa chochote kile kigumu unachodhania kwamba hakina tatizo, kumbe kinakuwa na tatizo. Unapoweka kwenye sikio ukaanza kuchokonoa kutoa uchafu, sasa unaikwangua ile ngoma ya sikio. Kwa hiyo ukitengeneza mfumo huo na utaratibu huo mara kwa mara, ile ngoma ya sikio inazidi kukwanguliwa, inakuwa nyepesi sana. Siku moja unaitoboa. Unapoitoboa, madhara utakayopata ni mengi sana, ni mengi sana, na unaweza ukapata tatizo la kutokusikia siku zote katika hilo sikio. Kwa hiyo usijaribishe kufanya hivyo.